Siku ya huzuni ambayo tulitaka tuje kukuambia na ambayo imekwenda kutugusa mioyo na tukaona hatuwezi tukabaki kimya zaidi. Najua ni siku nyingi sana tunaendelea kuzungumza yanayopitika mashariki mwa DRC. Ni siku nyingi sana tunawaambia yanayoendelea zaidi katika mashariki mwa DRC, huko Beni, Rutshuru, Goma, Bukavu na Kamanyola. Maana hizo sehemu ni sehemu nyingi ambazo zimeshikwa na waasi wa M23. M23 ilikuja kwa kugomboa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini hususani mashariki mwa DRC. Walio wengi waliwapokea kwa shangwe na vigeregere na waliwakaribisha kama ndugu zetu ambao wamekuja kuugomboa nchi, wamekuja kuleta amani na usalama katika mashariki mwa DRC. Na kile ambacho kilienda kuonekana ndicho raia wa maeneo mbalimbali kama vile Goma, Bukavu walikwenda kuyafanya. Na ndo maana mpaka sasa hivi inakuwa ni majonzi makubwa na vilio vinaendelea kutanda huku na huku, na inakuwa ni huzuni mkubwa sana. Takribani raia mamilioni wamekwenda kupoteza maisha yao katika miji mikuu ya Bukavu na Goma. Kila kukicha raia wanauawa, zaidi vijana wasiokuwa na hatia, hata na watoto. Lakini kilichotuumiza zaidi, ndugu mtazamaji, ni kile ambacho nilikwenda kukiona kwa macho yangu. M23 wakienda kumpiga kijana mmoja fimbo ya chuma, na huku wakisema, je, hawa ndio wanakwenda kutuletea amani na usalama? Hii moja, ndugu mtazamaji, imenisikitisha sana na kutokukaa kimya na kusema, kwa sababu kinachoumiza ni lazima tukiongee na kinachokera lazima tukikemee zaidi. Kiukweli Corneille Nangaa sio mtu mzuri. Bertrand Bisimwa ni wauaji tena wakatili kabisa. Alafu inakuja kuonekana kuwa sio Wakongomani, kwa sababu Mkongomani ni mtu ambaye ana huruma sana na Mkongomani mwenzake. Mkongomani anamsikilia huruma hata mgeni anayekuja kumwomba hifadhi na ajui anapotoka. Huyo ndiye Mkongomani halisi, anayejua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Pia ukikumbuka tuliwapokea Wanyarwanda katika nchi yetu ya Kongo kwa sababu walikuja kama vile wageni na kulia na kuomba hifadhi. Lakini kilichotuletea sasa hawa wageni inakuwa ni majonzi makubwa, na mpaka leo hii tunakuwa ni maadui wa ajabu ambao hatuwezi hata kula nao sahani moja kwa kitendo alichotufanyizia sehemu mbalimbali katika mashariki mwa DRC, na vikabaki kuwa ni vitandawili na mpaka leo kwa watoto wetu. Kwa hiyo nikwambie, Mnyarwanda sio mwenzako, Mnyarwanda sio rafiki yako, Mnyarwanda ni adui wa nchi ya Kongo, Mnyarwanda ni adui wa raia yeyote yule anaishi hata diaspora, kwa sababu walichotuletea watu hawa ni kitu kikubwa ambacho kitabaki katika mioyoni mwa watoto wetu, pia hata watakaozaliwa. Zaidi tunazungumzia kilichotokea katika mashariki mwa DRC, zaidi hapo katika mji mkuu wa Bukavu. Wajomba wanaoitwa wajomba na walipokelewa vizuri katika Bukavu, lakini leo wameangamiza vijana wengi na kutesa vijana wengi, na wameumiza mioyo ya watu wengi, mpaka vilio vya wazee vimeanza kusikika katika mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao wa WhatsApp kwenye voice mbalimbali ambazo tayari tumeshawahi kuja kuwawekea. Wajomba walichukua jukumu ya kumpiga kijana mmoja fimbo ya chuma, lakini hatukutambua ni makosa gani walioifanya au ni makosa gani aliyoifanya kijana huyo, hatukutambua. Lakini pia jambo hilo lilionekana kuwa ni la huzuni mkubwa zaidi. Kiukweli, serikali yetu ya Kongo iangalie namna gani inaweza ikafanya jukumu ya kuingilia swala jambo hili, kwa sababu kama hawajaingia katikati vizuri katika swala hili, tutapoteza watu wengi sana na tutakatisha matumaini raia wengi ambao walikuwa wakiitegemea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa hali ambayo ni ya kusikitisha sana. Bertrand Bisimwa, Corneille Nangaa bado wanaendelea kuutesa na wanaendelea kushikilia sehemu mbalimbali za mashariki mwa DRC na sehemu zingine zaidi, na mpango wao ni wa kuelekea mpaka Kinshasa. Je, watafika Kinshasa? Na tunajiuliza wakifika Kinshasa itakuwaje? Na wakifika hata sehemu zingine ambazo zinamilikiwa zaidi na raia wengi, sijui itakuwaje. Lakini kwa utafiti wangu sidhani kama Bertrand Bisimwa pamoja na Corneille Nangaa wanaweza kufika Kinshasa. Mbinu yao ni ile ambayo wanayo zaidi kuuteka sehemu tatu ambazo zitakuwa ni sehemu kubwa zaidi za kuunganisha na kujitangaza kuwa wenyewe, kwa sababu bado serikali yake inaendelea zaidi kukua na inaendelea zaidi kutangazwa kila kukicha. Tunasikia kila wakati anamtangaza huyu kuwa fulani, huyu kuwa fulani. Hii ni mbinu kubwa sana ya kuangalia namna gani anaweza akaigawa nchi. Wapo njiani kuelekea Kisangani, na tumesikia Kisangani tayari wanakuwa na shangwe na vigeregere ya kumpokea. Na kama sikudanganyika kuwa Kisangani ni sehemu yake au kwao alikozaliwa, huenda Kisangani. Lakini akiuteka mji wa Kisangani kwa asilimia kubwa, sidhani kama atakuwa na njia kubwa sana ya kuelekea Kinshasa. Na natumaini hapo tayari anaweza kuwa akijitangaza kuwa kama vile rais wa jamhuri mpya ambayo atakwenda kuiongoza. Na hii itakuwa ni kazi kubwa kwa wazalendo wetu ambao tayari wameendelea kufunga maeneo ya Uvira, kwa sababu akifikia kujitangaza kuwa rais wa maeneo hayo, ikiwa pamoja na Kisangani, Bukavu, Goma na Maniema pamoja na Tanganyika, itakuwa ni kazi kubwa sisi kama vile wazalendo kuingilia swala jambo hili. Na matukio yanaendelea kutokea. Mimi naweza kuomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi ambaye ni rais wetu, kuruhusu zaidi kuingilia swala hili, kwa sababu wanajeshi wetu waliweza kutuingilia na kutokufanya vizuri zaidi. FARDC tuliona makosa yao na yaliwekwa hadharani, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya maaskari jeshi wakubwa ambao sasa hivi wamestakiwa kwa jambo hilo ambalo walikwenda kukifanya, kuacha sehemu nyingi wazi. Na hii ndo sababu ya hiki kingine kukuja na kutufanya sisi tupate kuendelea kubaki katika majanga haya na kupoteza vijana wetu na wengine wote kuishia katika nchi ya Burundi kama vile wakimbizi. Wazalendo wetu simameni, wazalendo wetu hamkeni, wazalendo wetu mwangalie vijana wanavyoteswa katika jiji la Bukavu. Angalieni vijana wanavyoteswa katika jiji la Goma. Beni usiseme, kila siku kuna uawa vijana na raia wasiokuwa na hatia. Tunawaombeni sana wazalendo wetu, simameni mkaitetee jamii hiyo iliyoteswa na kuangamizwa. Ni vigumu sana kuona diaspora wanaendelea kula na wakiona jambo kadha wa kadha zinaendelea kutokea huku. Ni vigumu viongozi waliokuwa na moyo wa uchungu zaidi kuendelea kufanya jukumu yoyote ile na kuona wenzetu wanaendelea kuteseka. Tunaweza kuwa na furaha katika jiji la Uvira, tuna amani katika jiji la Baraka na sehemu zingine huko, lakini pia tuna amani ya moyo kuona wenzetu wanavyoteswa na vijana zaidi katika huko Bukavu na Goma.
Nikikukumbusha kuwa kuna baadhi ya watu waliuawa huko Beni wakifanya mazishi ya Idengo ambaye alikuwa ni mwimbaji wa muziki aliyejitolea kuitetelea raia upande wa muziki. Lakini pia tukikumbuka ni wengi sana ambao walikufa huko. Pia hata Goma, kila kukicha watu wanauawa, maiti zinaokotwa na watoto wasiokuwa na hatia kutupwa ndani ya maji na kukutwa ni maiti. Jambo hili ndugu zetu linashangaza na linasikitisha sana na linatuuma sana sisi kama vile Pelelo TV, na tukaamua kuzungumza hili. Endapo wazalendo watakwenda kutusikiliza, kiukweli itakuwa ni jambo la msingi kwenda kugomboa Bukavu na kugomboa Goma. Watu hawa wa maeneo haya wanateseka sana. Watu hawa wa maeneo hayo hawana ndoto tena ya kuitwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mpaka wametoa matumaini ya Rais Felix Antoine Tshisekedi. Sidhani kama wanaweza kuwa wana haki au wana haki ya kukata matumaini, kwa sababu wapo katika matatizo makubwa. Na mtu ambaye anapatikana katika matatizo makubwa ni lazima akate tumaini kwa jambo lolote. Matumaini yamekata pia hata kwa wazalendo, matumaini yamekata pia hata kwa viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maana yeyote wanayemuona zaidi anaanza kuwa ni mshakiwa zaidi wa waasi wa M23. Kwa hiyo tunawaombeni sana wazalendo wenzetu, tunaombeni sana William Amuri Yakutumba, tunaombeni sana vikosi vyote vinavyoshikilia Uvira kuangalia namna gani mnaweza mkasonga mbele kugomboa sehemu zinazoshikwa na waasi wa M23. Inaumiza sana kuona muasi anaingia darasani na kusema kuwa hatuondoki katika jiji la Bukavu, hatutoki katika jiji la Bukavu. Sasa ni mateso gani au faraja gani waliileta kwa sababu ya raia? Kuna mateso mengine watu wanaweza kapuuzia na kusema kuwa ni kawaida. Mateso ya njaa na mateso ya kuumizwa kwa kijamii, jamii, lakini sio mateso ya kupigwa na kuuawa kila wakati na kupoteza familia muda wote. Mateso hayo yanaumiza sana, na hao walikuwa wakijiita wakombozi na wakuja kukomboa maeneo mbalimbali. Ndugu zangu, leo tumeamua kuyazungumza haya kwa huzuni kwa sababu ya kuona jinsi gani raia wanavyoteswa. Kijana wanapigwa fimbo na ukishikiliwa vibaya unapigwa risasi unauawa. Inasikitisha sana kitendo kinachotokea Goma na Bukavu na Beni. Hatujui sehemu zingine wanazoshikilia sijui zikoje, zaidi ya watu kuendelea kulalamika. Je, itakuwaje Kisangani? Basi ndugu zangu, haya ni maneno nilitaka kuyaongea na nimeyaongea kwa uchungu, kuona raia wanavyoteswa, wanavyoumizwa katika jiji la Bukavu na Goma. Vijana wetu wanaomba msaada kila kukicha, wazee wetu wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii na voice mbalimbali wanazituma kwa sababu ya kuomba msaada. Wanahitaji kugombolewa, machungu yamezidi, matatizo yanakuwa ni makubwa zaidi mpaka wanajutiwa kuzaliwa kuwa Wakongomani. Lakini pia fahamu kuwa sisi Uvira tunaweza kuwa na amani na tunakula, lakini pia amani ya roho hatuna, kwa sababu macho yote na muonekano wetu ni katika jiji la Bukavu. Bukavu ni jiji kuu zaidi la jimbo la Kivu Kusini. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawaombeni sana, Uvira bila Bukavu ni bure. Tarafa la Fizi bila Bukavu ni bure. Kamituga bila Bukavu ni bure. Na sehemu zingine za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinazotegemea Bukavu. Tunawaombeni sana ndugu zetu wazalendo, simameni, amkeni kupigania na kugomboa ndugu zetu wanaoteswa kila wakati. Wanateswa na kuumizwa, watoto wasiokuwa na hatia, wadada wasiokuwa na hatia, wamama wasiokuwa na hatia, wazee kama vile wababa wasiokuwa na hatia, wanauawa kila siku na huku wakipaza sauti kugombolewa. Na wanajiuliza rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi anafanya kitu gani?
Ana mbinu gani ya maeneo iliyoshikiliwa na waasi wa M23? Na tukisikia waasi hao sio wengi sana, ni wadogo. Bukavu wanakuambia hawawezi kufika 100 na zaidi. Goma ndo usiseme zaidi. Lakini kwa nini wazalendo wasisimame moja kwa moja kwa uchungu ambao unaendelea kutokea hapo Goma na Bukavu kwenda kuwagomboa moja kwa moja? Mpaka watu wanatumia maujumbe na kusema kuwa tumechoka, basi wazalendo wasije tena, tumeyazoea maisha ambayo tunakwenda kuyaishi hapa. Kiukweli inasikitisha sana na inaumiza sana ukisikiliza voice hizi za huzuni ambazo hatuwezi tukazisambaza kwenye mtandao, wa mama, wa baba, watoto wakilia kuomba msaada, siku zote wanaendelea kubaki ndani. Inasikitisha sana na inaumiza sana kinachotokea Goma na Bukavu. Sidhani kama watu hawa watabaki kuwa wazima siku zote, na natumaini watakufa, na vifo vyao vitakuwa ni vifo vibaya sana katika dunia hii, na itashangaa. Kikosi kizima cha Bertrand Bisimwa, kikosi kizima cha Corneille Nangaa, ni lazima watu hawa watauawa kwa ukatili zaidi endapo vijana wataingilia swala katikati na kuliona na kuona maiti zao. Sidhani kama wanaweza kupata nafasi ya kutafuta hata mwili sehemu anapozikwa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Pelelo TV, ni hayo nitaka kuja kupatia siku ya leo na asubuhi ya leo ya mida ya saa 12 kamili mida ya huku tarafa la Uvira, ambako tunaendelea kuwatangazia matangazo yetu moja kwa moja. Lakini pia matangazo haya unaweza kuyapata huko maeneo ya Marekani katika city ya Buffalo, New York. Lakini pia huko Canada unaweza kutupata moja kwa moja katika state ya Quebec, unatupata vizuri kabisa. Lakini pia huko maeneo ya Australia tunapatikana maeneo yote na unaweza kupata taarifa hizi vizuri kabisa. Tunawatakia kila laheri na usikilivu mwema. Basi kungekuwepo njia tungesaidia ndugu zetu wanaopatikana maeneo ya Goma na Bukavu. Tungepata kusaidia familia zilizotengwa, zilizoachwa na ndugu waliouawa maeneo ya Goma na Bukavu, lakini hakuna jinsi. Lakini pia unaweza kuwa na mchango wako unaendelea zaidi kwa kusaidia wazalendo wetu wapate kuwa na nguvu na haki na kuangalia namna gani ya kwenda kusaidia.